Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kufika hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na uongozi wa kiwanda cha Pipe Industry Co Limited kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Nikiri tu kwamba nimefurahi sana kushiriki nanyi katika tukio hili la maendeleo. Niseme kwa dhati, sikutegemea kama nitaona kiwanda cha namna hii hapa Vingunguti, ambapo tulizoea kuja kuchukua mbuzi wa sherehe, lakini kumbe kuna kiwanda kikubwa namna hii. Hongereni sana ndugu zangu wa Vingunguti, na hongereni sana wakurugenzi, na hongereni sana wana Dar es Salaam. Aidha, napenda hapa mwanzoni kuwapongeza wamiliki wa kiwanda hiki cha Pipe Industry Co Limited kwa kuamua kufanya uwekezaji huu mkubwa. Kama nilivyosikia, kiwanda hivi kimegharimu shilingi bilioni 120. Ndugu Sefu alikuwa anatueleza hapa, na kinatengeneza mabomba aina ya HDPE ambayo ni higher density polyethylene pipe, kuna PVC polyvinyl chloride na GRP glass reinforced plastic pipes, kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inafanya kuwa kiwanda hiki kiwe kikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nawapongeza sana sana sana. Mabomba yanayotengenezwa yanatumika kusambaza maji na maji taka, lakini pia shughuli za umwagiliaji, miradi ya ujenzi na kwenye migodi. Hii inakwenda sambamba kabisa na dhamira yetu ya kujenga viwanda ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi nchini. Kama mjuavyo, nchi yetu hivi sasa inatekeleza miradi mingi ya maji na tumejikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hivyo ndugu zangu, ni wazi kuwa kiwanda hiki kimejengwa kwa wakati mwafaka kabisa. Nimefurahi kusikia kuwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanda watu wapatao 215 wamepata ajira, na kwamba awamu ya pili itakapokamilika, ambayo itakiwezesha kiwanda hiki kuzalisha pia mabomba ya kusafishia gesi, mafuta na nyaya za umeme, kitaajiri watu wapatao 500. Hongereni sana wamiliki wa kiwanda hiki. Kwa hakika mmetekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda kadiri mlivyotekeleza azma hii yenu. Sekta ya viwanda ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la biashara duniani World Trade Organization WTO, asilimia 70 ya biashara ya kimataifa ya bidhaa, yani merchandise exports, kwa mwaka 2018 zilikuwa za viwandani, yani manufactured goods, ambapo thamani yake ilikuwa dola za Marekani trilioni 12.41. Biashara ya bidhaa za malighafi, yani mafuta, gesi, zilikuwa asilimia 15, bidhaa za kilimo zilikuwa asilimia 10 na nyinginezo ni asilimia 5 ambapo thamani yake ilikuwa dola za Marekani trilioni 5.32. Lakini ukiachilia mbali hilo, viwanda vinatoa ajira na hivyo kusaidia kupunguza tatizo la umaskini. Aidha, viwanda vinasaidia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, na hili limezungumzwa. Mathalani, kwa kujenga kiwanda hiki tutapunguza fedha zilizokuwa zinatumia kuagiza mabomba kutoka nje, na hivyo kupata fedha za kununulia bidhaa nyingine ambazo Hazizalishwi hapa nchini. Zaidi ya hayo, viwanda vinaongeza mapato kwa serikali kupitia kodi. Kwa hiyo hapa serikali itakusanya kodi ambazo kodi hizo zitatumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kutengeneza barabara, kununua ndege, kupeleka madawa hospitalini, kulipia wanafunzi, kulipa mishahara na kadhalika. Lakini pia endapo bidhaa zinazozalishwa zitauzwa nje, nchi itapata fedha za kigeni nyingi. Na hii ndiyo thamani ya shughuli ya viwanda. Ni kutokana na umuhimu huo wa sekta ya viwanda, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuikuza na kuistawisha sekta hii hapa nchini. Baadhi ya hatua hizo ni kufufua viwanda vilivyokufa, kuondoa urasimu kwenye taasisi zinazohusika na masuala ya viwanda kama TBS, TFDA, NEMC, OSHA, Zimamoto na kadhalika. Na pia kupunguza utitiri wa kodi na tozo mbalimbali. Kwa mfano, kwenye mwaka huu wa fedha tumefuta tozo zipatazo 54 ambazo zingekuwa zinakwamisha juhudi za serikali za kuwa na viwanda vya kutosha. Nakumbuka swala la kupima vifaa vya mionzi kwamba inachukua zaidi ya siku 7 kwa sababu ukaguzi wake mpaka ukafanyike Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, nimelisikia na nimelichukua, tutalifanyia kazi. Nina uhakika waziri wa viwanda naye amelisikia, atazungumza na mawaziri wenzake ili kupima hivyo viwe vinapimwa hapa, na kama watakuwa wanavichelewesha kuvipima wanalipa wao wapimaji. Unajua saa nyingine ni kubanana tu, ili kusudi hii isiwe sababu ya kuchelewesha kwa vitu ambavyo tunafikiri vinaweza vikatekelezwa. Mwaka huu pia tumeanza kutekeleza mpango kabambe wa kuboresha mazingira ya biashara, yani blueprint for regulatory reforms to improve the business environment in Tanzania. Zaidi ya hapo, tumeendelea kutenga maeneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda EPZA na SEZ kwenye maeneo mbalimbali nchini. Hata hapa Dar es Salaam yapo maeneo Kurasini na Kigamboni ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Sambamba na hayo, ndugu zangu, tunaboresha miundombinu ya usafiri, nishati ya umeme pamoja na maji. Kama mjuavyo, miundombinu hii ni muhimili muhimu katika ukuzaji wa sekta ya viwanda. Huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na miundombinu imara ya usafiri na nishati ya uhakika ya umeme. Na ndiyo maana mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge tumeamua kuujenga. Lakini kuzingatia hili, ndiyo maana pia tunajenga barabara nchi nzima. Kwa Dar es Salaam, ninyi ni mashahidi ndugu zangu wana Dar es Salaam, karibu kila mahali sasa barabara za lami zinajengwa, zinatumika zaidi ya bilioni 660 katika mradi hiyo. Hata zile barabara zilizokuwa ambazo huna uhakika kama zitakuwa za lami zinaendelea kujengwa. Lakini pia tunajenga upya reli yetu kwa kutumia fedha za ndani. Tunafanya upanuzi pia wa bandari zetu, na jana mliona wenyewe meli kubwa yenye zaidi ya mita 200 ambayo iliweza kutia nanga pale kwa ajili ya kushusha magari na kadhalika. Haya yote tunataka tuhakikishe sekta ya viwanda na uchumi wa nchi yetu unajengeka kikamilifu. Kwa upande wa umeme, tunatekeleza miradi mikubwa ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi na maji ikiwemo Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 na bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi ya kusafirisha umeme na pia kusambaza umeme hadi vijijini. Tunataka hadi kwenye vijiji watu wajenge viwanda vidogo vidogo na vya kati. Kama mjuavyo, takribani 90% ya viwanda duniani ni vidogo vidogo au vya kati.
Tunatekeleza pia miradi mingi ya maji kwa kuwa maji nayo ni muhimu sana katika kujenga viwanda. Kutokana na hatua tulizozichukua, mafanikio yameanza kupatikana. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, zaidi ya viwanda 4,000 vimejengwa katika nchi ya Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, mauzo ya bidhaa za viwandani nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 770.5 mwaka wa fedha wa 2016 hadi 17 hadi kufikia dola za Marekani milioni 833.8 mwaka wa fedha wa 2017 hadi 18. Ni matumaini yangu kuwa kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 2018-19 mauzo yatakuwa yameongezeka zaidi, na hasa kwa kuwa idadi ya viwanda vimeongezeka. Nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuwahimiza na kuwakaribisha wafanyabiashara wa hapa nchini na kutoka nje, na bahati nzuri waheshimiwa mabalozi wako hapa, kuendelea kuwekeza katika sekta ya viwanda hapa nchini. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, Tanzania ni mahali pazuri sana pa kuwekeza. Tuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, afya, misitu na kadhalika. Hivyo karibuni sana muwekeze hapa nchini. Ukiwekeza Tanzania, maana yake una fursa ya kutumia masoko ya SADC pamoja na ya EAC ambayo kwa pamoja yana jumla ya watu wapatao milioni 500. Nimefurahi kwenye tukio hii tunao waheshimiwa mabalozi. Hivyo basi ni matumaini yangu kuwa mtaendelea kuwahimiza wafanyabiashara kutoka nchi zenu ili waje kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Ndugu viongozi, napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa mamlaka husika za nchi yetu kuweka mikakati ya kuvilinda viwanda vinavyoanzishwa. Ndiyo, ni lazima tuvilinde viwanda vyetu. Kwa mfano, duniani kote hilo linafanyika. Hata kwenye nchi zilizoendelea kiviwanda zilianza kwa kulinda viwanda vyake vya ndani na mpaka sasa zinaendelea kuvilinda. Ndiyo sababu kila siku mnasikia migogoro ya kibiashara baina ya mataifa makubwa. Hivyo basi na sisi tulinde viwanda vyetu, lakini bila kukiuka mikataba ya kimataifa tuliyoisaini. Pamezungumzwa hapa, wanategemea kuzalisha tani 25,000 za mabomba, na kuna viwanda vingine navyo vinazalisha. Lakini Tanzania tuna miradi mingi tu ya maji, na bahati nzuri nimefurahi kuona waziri wa maji yuko hapa, Profesa Mbarawa. Ukijumlisha miradi yote ya maji katika nchi hii ni ya mabilioni na mabilioni. Mwaka jana tulipata mkopo wa trilioni 1.2 kwa ajili ya miradi ya maji katika miji 28. Ukienda Arusha kule kuna mradi wa bilioni 520. Nenda Tabora, nenda Dar es Salaam, karibu kila mahali kuna miradi, mamia ya miradi, nafikiri zaidi ya project nyingi sana. Lakini si miradi ya maji tu. Nenda hata kwenye miradi ya barabara. Tuna kilomita zaidi ya 11,000 za barabara ambazo zimejengwa za lami, na katika kipindi kifupi zimemalizika kilomita zingine zaidi ya 2,100. Lakini kuna kilomita nyingi tu za barabara zinazojengwa, na kila barabara kuna mahali ambapo panahitajika pipe hata ya kutupa maji machafu. Acha miradi ya barabara, nenda hata viwanda vyenyewe vinavyojengwa. Tumetengeneza viwanda karibu 4,000. Kila kiwanda utakachoenda lazima kitahitaji pipe, hata kama sio ni moja, ya kutoa maji machafu, ya kuingiza maji, maji yanayotoka kwenye maboila na kadhalika, yale yanahitaji mabomba. Kwa hiyo hata viwanda ukijenga, maana yake bomba linahitajika.
Acha ya viwanda vyenyewe, nenda kwenye miradi ya umwagiliaji ya maji, Wizara ya Kilimo. Kuna sehemu tu lazima patahitajika bomba. Hata tukijenga nyumba zetu lazima kuna mahali panahitaji bomba. Ukitengeneza toilet lazima kuna bomba la kutoa gesi kule na kadhalika. Kwa hiyo ukihesabu miradi ambayo itahitaji mabomba, unaweza ukajikuta kila mradi panahitajika bomba. Lakini kwa nini mabomba yetu hayanunuliwi yanayotengenezwa hapa? Hilo ndio swali kubwa ambalo sisi viongozi tunatakiwa kulisimamia. Haiwezekani mkawa na viwanda vya kutengeneza mabomba halafu kila siku mnategemea mabomba ya kutoka nje. Huku ni kupungukiwa busara za kuendesha nchi. Kwa sababu kiwanda hiki kilichopo hapa pamoja na viwanda vingine vimetengeneza ajira ya Watanzania. Na kwenye hili la ajira ningeomba wakurugenzi muangalie angalie angalau hata mishahara yao iongezeke ongezeke. Zimetengeneza ajira. Lakini serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo kuna faida ya ajira, kuna faida ya kodi. Na kodi hiyo ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya maji. Kodi hiyo ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya barabara. Kodi hiyo ndiyo inaenda kugharamia miradi ya hospitali na kadhalika. Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu. Na kama mnaona hili ni gumu namna ya kulitekeleza, wekeni masharti kwa contractor anapo apply. Weka kipengele, anapoweka quotation yake atatumia mabomba ya kutoka wapi. Akisema ataagiza nje, iwe sababu ya kumdisqualify na kukosa ile tenda, kwa sababu hataki kujenga miradi ya Watanzania na hataki kuinua uchumi wa Watanzania. Ni lazima tufike mahali tuamue. Hayupo mtu atakayetuamulia sisi Watanzania. Niwaombe mawaziri, makatibu wakuu, ninyi ndio mnaniwakilisha huko, wakurugenzi na watendaji wote katika maeneo mbalimbali, ni lazima tukipende chetu. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeisaidia nchi. Mnaweza mkaamua katika miradi yote inayofadhiliwa na serikali ya 100% mkaweka hiyo condition. Miradi inayosimamiwa na Road Fund, TARURA, ambazo ni fedha za fuel levies ambazo wanakatwa wa Tanzania, asionekane engineer wa manager wa TANROADS au wa TARURA anaagiza bomba kutoka nje, contractor akamruhusu. Ni lazima tuwe wazalendo, na uzalendo si ubaguzi. Lakini sijasema hapa kwamba hatuhitaji mabomba mahali pengine, lakini basi yawe priority mabomba ya hapa. Otherwise viwanda hivi vitajengwa na wakina Sefu, matani ya mabomba yatakaa mle, yatakaa idle, baadaye wafanyakazi watafukuzwa kazi, na sisi serikali tutakosa kodi. Tumekalia kuagiza mabomba kutoka mahali pengine. Ni kama uwe na ng'ombe wako una maziwa unakamua, mfugaji unaacha kunywa maziwa yako, unaagiza maziwa ya kutoka dukani, watakuona ni kichaa. Sijataka kusema sisi ni vichaa, lakini tunaelekea kwenye ukichaa wa aina hiyo. Haiwezekani.
Haiji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa sana, hebu tuliangalie hili. Lakini pia ninafahamu mojawapo ya njia ya kuvilinda ni kuhakikisha tunanunua bidhaa zinavyozalishwa hapa. Mathalan, hivi punde mkurugenzi mkuu wa kiwanda ndugu Sefu ameiomba serikali kutumia mabomba yanayozalishwa nchini katika kutekeleza miradi ya maji, ikiwemo kwenye miradi inayotekelezwa kwa fedha za wafadhili. Hili nakubaliana naye kama ninasema, na si kwenye miradi ya maji tu mkurugenzi, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya kilimo, miradi ya nini, kila kitu kinachoitwa miradi ni lazima tuwepe priority kwa bidhaa zinazotengenezwa hapa. Lakini mwaka jana mwezi Machi nafikiri, wakati nikiwa Kahama nilielekeza hili, lakini sifahamu kwa nini halijatekelezwa. Basi naelekeza tena mara ya pili. Lakini kama mlivyosikia, kiwanda hiki kinatengeneza mabomba yenye viwango vya kimataifa, tena kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Nimeyaona mabomba yenyewe, ingawaje mimi sio mtaalamu, lakini nayaona ni mabomba mazuri tu, bomba lingine kubwa tu kabisa. Hata jeshini mkitaka mahandaki mnaweza kununua bomba mkatengeneza huko. Unajua kila mahali panaweza pakatumika kitu. Kila mahali. Unaweza ukaamua hata kufuga sungura, ukachukua kabomba ukakachimbia kule, sungura watazalia mle, wataingia. Kila mahali panawezekana. Lakini wakati tukiahidi kutekeleza miradi kwa kutumia mabomba yanayotengenezwa nchini, napenda nitoe rai kwenu wenye viwanda hapa. Angalieni swala la bei zenu. Inawezekana bei ya mabomba yenu nayo ni kubwa mno kuliko mabomba yanayonunuliwa kutoka nje. Ninaambiwa wakati mwingine bei za mabomba nchini zinakuwa juu sana ukilinganisha na bei ya kuagiza kutoka nje. Bomba linatoka nje mpaka linalipiwa kodi mpaka linaingia hapa, linakuwa na bei nzuri kuliko bei ya bomba lililotengenezwa hapa Vingunguti. Serikali inapotaka kuwalinda, na ninyi mjilinde kwa kuangalia business inavyokwenda. Mfanye analysis. Je, mabomba ya nje yenye quality kama hii yanauzwa bei gani? Kwa sababu business ni pamoja na competition. Je, sisi tukishusha percentage fulani tunatengeneza faida kiasi gani? Kwa hiyo hili nalo muliangalie. Lakini pia mkiliangalia hili itakuwa linawasaidia badala ya kutaka kupata faida haraka haraka. Faida nayo huwa ni vizuri inapokuwa distributed. Na bahati nzuri serikali imeshaweka maangalizo mazuri kwenye raw material mnazoziagiza, including hizi polymers ambazo mnaziagiza kwa ajili ya polymerizations. Mliangalie hilo. Nimeambiwa mle baadhi ya raw material wala haziagizwi nje. Silicate ziko Kisarawe hapa. Hilo nalo mliangalie, kwa sababu multiplying effect yake itakuwa ni kubwa kwa kutengeneza employment kwenye maeneo silicate inapopatikana. Lakini pia muangalie quality ya mabomba mnayoyatengeneza. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sijui ndio hivyo wanavyosema Wazaramo. Unajua sisi Kiswahili kilitukimbia kidogo. Kwa hiyo ni lazima mtengeneze mabomba ambayo yana quality inayokubalika. Na kwa hili TBS ifanye kazi yake, nayo iache ukiritimba wa kila kitu kilichotengenezwa Tanzania hakina quality, bali kilichotengenezwa nje kina quality.
Ni masuala tu ya ushirikiano mkubwa ndani mwa serikali katika kuhakikisha haya yanaenda vizuri. Mimi nina uhakika kwa kuzingatia haya yote kwa pamoja na mashirikiano kati ya wizara na wizara, tunaweza tukaisaidia sana sekta hii na kuhakikisha mabomba yetu yanapata market kubwa na hivyo kuleta effect kubwa kwa wananchi kwa kupata ajira pamoja na serikali kukusanya kodi. Ndugu zangu, napenda kurudia tena kuishukuru wizara pamoja na uongozi wa kiwanda hiki kwa kunialika kwenye shughuli hii. Nashukuru pia waheshimiwa mabalozi kwa kuungana nasi kwenye tukio hili. Hii inaonyesha kuwa mnaunga mkono jitihada tunazozifanya za kukuza sekta ya viwanda. Niwaombe sana waheshimiwa mabalozi, waleteni wawekezaji kutoka sehemu zenu mbalimbali waje wawekeze hapa. Hakuna ukiritimba, hakuna rushwa na nchi is very stable. Kwa wananchi wa Vingunguti na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, kwanza ninawashukuru sana kwa kura mlizonipa mkanichagua niwe rais, lakini nawashukuru sana kwa kunichagulia wabunge wazuri wa Dar es Salaam, wachapakazi wa kina Nzungu, wa kina Bona na wengine. Napenda niwahakikishie sitawaangusha. Tumeahidi kuendelea kuikuza na kuilea miradi na sekta mbalimbali katika nchi. Ninyi ni mashahidi. Nisingependa kuyataja yote ambayo yanafanywa na serikali. Nisingependa kwa sababu ninyi ni mashahidi. Barabara, reli, maji siku za nyuma lilikuwa ni tatizo kubwa. Sasa hivi Dar es Salaam kama kuna sehemu zinalalamika maji basi ni chache. Huduma za afya na mambo mengine mengi. Lakini pia kiwanda cha Vingunguti kile kila siku nilipokuwa nikiangalia kwenye TV nakuta hakijajengwa, kuna mabishano na serikali imetoa bilioni 10 nafikiri. Mstahiki Meya, tumetoa kiasi gani kwenye mradi huo wa Vingunguti? Bilioni 12. Bilioni 12.5. Haya. Nataka mradi huo ukamilike. Haiwezekani kila siku watu wanachinjia mbuzi chini mara nini. Nitakuja siku moja nitavamia pale bila kuwaambia. Kwa sababu tatizo la pesa si tatizo. Tatizo lipo. Fedha zipo, lakini miradi haikamiliki. Na ndiyo tatizo saa nyingine la Dar es Salaam hapa. Kule Coco Beach tulisema pajengwe, parekebishwe, watu wakawe wanastarehe. Nako kila siku panasuasua. Fedha zipo. Msifikiri sioni. Na saa nyingine miradi mnaanza kubishana tu namna ya kumpata kandarasi. Mnavutana. Nasikia saa nyingine madiwani huwa mnavutana. Ninawaomba ndugu zangu, sisi wachaguliwa na ninyi wateuliwa, kiwemo mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, shughulikieni miradi ya Dar es Salaam ikamilike mapema. Vingunguti we nimeisikia miaka sasa. Bado unamwona mkuu wa mkoa anatembelea hii, kesho yake huko hivyo hivyo. Nasema huyu mkuu wa mkoa anakwenda kujionyesha tu kusudi nilizike, ataona nitakapokaribia pale siku yangu. Nataka miradi ikamilike. Ninaambiwa sasa hivi kuna contractor, si ndio? Atamaliza lini? Paka mwakani tunasubiri tu mbuzi bila kuchinjwa. Paka mwakani.
Mheshimiwa Rais ndio kwa mujibu wa mkataba amesema mwakani atakamilishia.
Mkataba si mmeuandaa ninyi?
Ndio.
Kwa nini mliuandaa kwa miaka yote hiyo?
Ila kwa mujibu wa National Housing watasema kabla watakamilisha kwa muda huo, usiku na mchana.
Mkataba mmeuandaa ninyi.
Ni kweli.
Umenielewa?
Ni kweli.
Kwa nini mpaka mwakani? Wanajenga vitu gani? Bilioni 14 inachukua miaka yote hiyo. Sasa shauri yenu, najua message sent and delivered.
Asante mkuu. Asante mkuu, tumesikia.
Lakini kwa ujumla ndugu zangu, miradi ni mingi na singependa kuwachosha sana katika tukio hili la leo, kwa sababu ni kweli tukio hili la leo ni la furaha. Narudia tena kusema kwenye dhati kabisa ya moyo wangu, nawashukuru sana SEF kwa kuamua kuanza kutekeleza swala la viwanda kwa vitendo. Napenda kuwahakikishia serikali iko pamoja na ninyi. Hizi changamoto ndogo ndogo nataka kuhakikishia tutazimaliza. Na napenda niseme, ingawaje saa nyingine ukimsifu mtu ni vibaya, Wizara ya Viwanda sasa hivi inaelekea angalau kuzuri. Na mimi nakusifu Bashungwa kwa sababu mfano mmoja tu ambao umejidhihirisha, serikali tulinunua korosho miezi kadhaa. Korosho hizo tumekaa nazo bila kutafutwa mnunuzi. Nilipomteua tu huyu akaanza kutafuta wanunuzi, na mpaka sasa hivi korosho za shilingi bilioni 130 zimeshanunuliwa na zimeshasombwa na meli mbili, na kuna meli nyingine ipo nayo inapakia. Kwa hiyo unaona angalau yupo mtu anayeamua kuliko ambaye hawezi kuamua. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa mbunge wa Mvomero, uliyaona. Na mimi sipendi watendaji wanaonichelewesha. Hata angekuwa na sura nzuri namna gani, sura yake shauri yake huko akaiuze. Mimi nataka kazi, nataka matokeo, ili matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema. Tumebembelezana mno kwa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, tunabembelezana tu. Sasa angalau wapate mwaka fulani fulani, sio wa kubembeleza katika awamu ya 5. Nikiondoka watakuja wa kuwabembeleza, halo waziri nini nini. Tukibembelezana sana ndugu zangu hatutafika. Tubembelezane mpaka lini? Hatutafika. Na saa nyingine tukibembelezana ndio mambo hayaendi ndugu zangu. Linatengenezwa barabara, mnaanza kubembelezana tu. Mfukuze aje mwingine, tuko milioni 55. Na mimi bahati nzuri angalau huwa nabembeleza. Nimemtuma waziri mkuu kila mahali palipo pagumu, yeye habembelezi, huwa anafyatua tu. Sasa niwaombe waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wanani, ma-DC. Sisi tumekabidhiwa haya madaraka na wananchi. Sisi ni dhamana. Wanaotupima kazi yetu ni hawa wananchi waliotupigia kura. Tunatekeleza ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na baada ya miaka 5 tutaulizwa tumefanya nini. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi tuliopewa hiyo dhamana, tusimamie haya ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Na ndio maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam, wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Zungu huyu saa nyingine anaweza akakuandikia usiku message. Siku moja aliniandikia message saa 8:30. Nimejifanya nimesinzia sinzia, akaileta tena nyingine. Nilichokifuatilia chenyewe ni kitu cha ukweli kabisa. Palikuwa na mizigo bandarini imekwama miezi, mizigo ya reli. Wanabishana watendaji wangu, Namna ya kuitoa hiyo mizigo, na ni kwa ajili ya miradi ya kitaifa. Hawawezi wakakutana wa TRA, Wizara ya Uchukuzi kusolve matatizo yao, na hii ndiyo tatizo saa nyingine kwenye serikali yangu. Wanataka kila kitu kifanywe na rais. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Zungu. Baada ya kutoa maagizo, kesho yake wakakutana na mizigo ikaondoka. Sasa unaweza ukajiuliza, wizara yote ya uchukuzi hawakujua, Wizara ya Fedha hawakujua. Mizigo mingine ilikuwa hivyo hivyo Mwanza, ilikaa karibu miezi mitatu ya kujenga meli kule. Narudia tena, watendaji wangu, si vizuri kuzungumza hadharani, lakini saa nyingine ni lazima nizungumze. Muwe mnazungumza, mna communicate, ili swala linapokwama mahali mulitatue ninyi kwa ninyi, makatibu wakuu wa wizara hii na wa wizara hii, waziri wa wizara hii na wa wizara hii, mkuu wa mkoa wa mkoa huu na mkoa wa mkoa, DC wa hapa na wa hapa, katibu tarafa wa hapa, mtendaji wa kata na hapa. Tutasolve na tutakuwa tunasolve matatizo ya wananchi, na hilo ndiyo jukumu letu. Kazi za uongozi ni ngumu. Huwezi ukawa kiongozi na ukafikiri unapata raha. Ingekuwa hivyo Zungu naye angekuwa ameshanenepa, lakini unamuona anachongoka tu kama mimi hapa. Kazi za watu ni ngumu, lakini tuna wajibu wa kuzitoa na kuzifanya kwa sababu ni sadaka. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, hata haya matatizo ya kupima mianga, waziri wa viwanda au katibu mkuu wa wizara ya viwanda ameshindwa kuwauliza wale wa Arusha watu wa atomic energy, kwa nini wameng'ang'ania Arusha? Si waje wachukue sample zao pale, wao wanafanya analysis usiku na mchana pale bandarini. Kwani walifungwa hizo nuclear elements zimeng'ang'ania Arusha tu? Hizo gamma rays ni lazima zipimiwe huko tu. Kwa hiyo ni mambo mengine, ni decision, lakini watu wanataka wawe wakubwa tu. Asumbuliwe mfanyabiashara, arudi hivi, afanye hivi. Sasa ninayazungumza haya nikiamini kwamba mtayazungumza. Nataka mimi niambiwe, bana, tumewaambia wa nuclear kule wamekataa, atomic energy kule hawataki kuja. Basi unamtoa unateua mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, mimi nakushukuru sana. Na wewe nakupongeza tu sana. Nakupongeza, kamati yako inafanya kazi nzuri na isaidia serikali. Ndugu zangu, nimezungumza ya kutosha, nisije nikajisahau nikasema CCM oye. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Vingunguti, ninawashukuru sana wafanyakazi. Nina uhakika mambo mengine yatashughulikiwa na ndugu Sefu, ana moyo mzuri, ili kusudi wafanyakazi hawa siku nyingine tunakuja tunafurahi. Na ninakubaliana na mawazo ya waheshimiwa wabunge kwamba ni vizuri angalau mahali panapojengwa kiwanda wafanyakazi wa maeneo hayo waweze kufaidika, lakini pia hata huduma za jamii, hakuna ubaya ukijenga hata kituo cha afya kidogo, ili wananchi wa maeneo haya wanakuja wanapata hata vidonge na kadhalika, na pakawa na communication nzuri na Wizara ya Afya na kadhalika. Tukiyafanya yote haya kwa pamoja, hakuna linaloshindikana ndugu zangu. Tutaijenga nchi hii na nchi hii itaendelea. Nchi hii ni tajiri mno ndugu zangu, ni tajiri. Na mimi nafurahi kuzaliwa kwenye nchi ya Tanzania ambayo ni tajiri.
Na jukumu langu ni kuwahakikishia Watanzania utajiri uko wapi na tufanye nini. Na hata sasa hivi wameshaanza kuelewa. Unapojenga standard gauge wanajua kumbe hili nchi ni tajiri. Lakini mapambano ni lazima yawepo. Tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara. Na wasaliti watakuwepo. Wasaliti walikuwepo tangu enzi za Mungu alipoumba dunia. Akatengeneza malaika, malaika wengine wakagoma, ndio mashetani yanayotusumbua huku. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia, nafuu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli. Ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Kigwangalla anaitwa waziri kwa sababu ya watalii, lakini mtu anashangilia limeshikwa. Unaweza ukajua huyo amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Wewe uwe na duka lako kijijini, patokee majizi waibe duka lako, halafu mtoto wako ashangilie na umemzaa wewe hapo hapo dukani. Au uwe na mifugo, una ng'ombe, ng'ombe wako afe au waibiwe, mtoto wako anayekunyoga hayo maziwa aanze kushangilia. Utamuona huyo mtoto ana kasoro. Kwa hiyo wenye kasoro wapo, tuwasamehe, tuendelee kuwaombea. Na viongozi wa dini muendelee hawa kuwaweka kwenye maombi. Muwaendelee kuwakemea. Baba Askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe huna chama, Tanzania ni yako. Na kwamba maendeleo hayana vyama. Tunataka nchi tuitoe mahali ilipokuwa iende mahali fulani. Nilishasema hii nchi is a donor country. Tulishika madini ambayo tulikuwa tunaibiwa kila mara. Nikasema haya madini hayaondoki. Hao hao walitoka wanasema hii tutashtakiwa, serikali itafilisiwa nini, maneno kila siku. Njia nzuri ya mtu wa namna hiyo ni kumpuuza. Kesi wameshinda wenyewe huko, sasa tumepewa madini yetu tutashirikiana na watu wengine. Wale waliokuwa wanatuibia, kwa heri mwalimu. Maana yake tutaingia mkataba mpya wa 50-50. Hizo fedha zitakazopatikana zinaenda kwa Watanzania, zikawahudumie wagonjwa. Tumejenga hospitali zaidi ya 352. Hizi hospitali zinawasaidia maskini. Fedha za kujenga hospitali hizi zinatokana na kodi pamoja na haya madini. Tunasomesha watoto wetu kwa kutoa bilioni 23.863 kila mwezi ili watoto hawa wa maskini wakasome.
Ili na wao siku nyingine wakawe wanaandika Twitter kama wanavyoandika hawa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, na kwa sababu niko hili nimelizungumza, niwaombe sana tushikamane katika mapambano ya maendeleo. Msitegemee kupendwa. Hatuna mjomba. Ni lazima tujitegemee sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Na ndio maana mnapojenga mradi kama Stiegler's trilioni 6.5 zinatumika, wanajiuliza hawa wamezitoa wapi hizo hela? Mnapojenga reli hapa, hii reli inajengwa kwa fedha zenu trilioni 7.5. Lazima mtu ajiulize hawa hela wanazitoa wapi? Wanachimba mpaka reli ya kupita chini, hatujaomba mkopo. Lazima watu wajiulize hawa wametoka wapi? Kwa sababu sasa ndio tumeanza kujijua. Lazima ni kitu cha kawaida. Kama mtu ulikuwa unauza mitumba, kesho yake wakuona una duka, watasema tu si ajabu kasingiziwa umeiba. Kikubwa sisi ni kushikamana. Sisi viongozi tuko hapo kwa ajili ya kuisaidia nchi hii kuivusha. Nitamaliza zamu yangu, watakuja wengine. Lakini katika zamu yangu nataka watu wanyonge wa Tanzania wasionewe, wasiibiwe, wasidhulumiwe. Niliomba kura kwa ajili ya hilo, na hiyo ndiyo sadaka yangu kwenu wa Tanzania. Msifikiri kazi naifurahia sana, nateseka kweli. Siku nyingine unapita siku kucha hujalala. Unakaa huku wengine wanaiba dhahabu wanaweka kwenye mananasi. Unageuka hivi mwingine anafanya hili. Unakaa huku unaambiwa mkurugenzi huyu hakusanyi kodi, anazira hela. Ni changamoto kubwa, na hizi ni mali za Watanzania. Kwa hiyo tunaposimama kidete katika kuzitetea, lengo letu ni kuwatetea Watanzania ambao ni wanyonge na wanahitaji nguvu zetu sisi kama viongozi wao. Ndugu zangu, ndugu Sefu nisaidie, nilikuwa nachomekea tu haya kidogo. Lakini nawashukuru sana, namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake. Nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi. Nikajua hawa watani zangu wa machinga ndio maana wanasema machinga kuchere. Lakini nawashukuru wanamuziki wengi wote wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa kuitangaza nchi yao, waendelee kuitangaza. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuiombea taifa letu. Nawashukuru mabalozi ambao siku zote wamekuwa wakishirikiana na nchi katika kujenga maendeleo ya taifa letu. Nawashukuru wawekezaji na ninyi wawekezaji wa kina Superdome na wafanyakazi na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu ibariki kiwanda hiki. Mungu awabariki wamiliki na wafanyakazi wa kiwanda hiki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.